Sasa lengo la kuwaita siku ya leo ni kutokana na ibada ya jana ya ndugu yangu Gwajima, Askofu Gwajima, ambaye yeye pia ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilichonifanya niwaite ni maneno aliyoyatumia kwenye ibada ya jana. Sasa mimi kama kada ambaye sijatumwa na mtu yoyote, nimekuja mwenyewe na akili zangu timamu. Baada ya kuona mahubiri aliyohubiri jana, yalikuwa sio mahubiri ya neno la Mungu, bali yalikuwa ni maneno ya kuichafua serikali, japo ameichafua serikali in direct way. Hoja kubwa ilikuwa ni chanjo. Mheshimiwa Rais aliporuhusu chanjo ije ndani ya nchi, hakumfunga mtu mikono. Alisema chanjo ni hiari. Yaani unataka kuchanjwa utachanja, usiyetaka kuchanja hutachanja. Lakini leo tunamuona Askofu Gwajima anatoka hadharani na kuongea maneno mazito ya kashfa. Anasema walioileta chanjo kwanza hawana akili. Unaposema aliyeleta chanjo hana akili, hajue kwamba msimamizi mkuu wa nchi hii ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, ndio mwenyekiti wa chama chake. Na yeye ndio alitoa go ahead chanjo ije. Na hajaileta chanjo kwa nia mbaya, ameileta chanjo kwa sababu Watanzania walio wengi wapo wanaosafiri kwenda nchi za nje. Kuna watu wanatoka hapo wafanya biashara wanaenda Dubai, kuna wafanya biashara wanatoka hapo wanaenda Marekani. Moja ya kigezo ili uweze kwenda nje ya nchi sasa hivi ni lazima upate chanjo. Sasa tunawezaje kufika uchumi wa kati kama wafanyabiashara wetu watakuwa hawawezi kutoka ndani ya nchi kwenda nchi nyingine? Inaleta picha gani kwamba Mtanzania atoke hapa apite njia za panya aende Kenya akapate chanjo ndo aende nchi za nje? Mheshimiwa Rais akaona pana, tunahitaji kwenda kwenye uchumi, tuendelee kuboresha uchumi wetu wakati na tuende mbele. Akaweka milango wazi kama nchi zingine. Lakini leo Gwajima anasema haiwezekani tukipata chanjo tutakuwa mazezeta. Tanzania tuna watu milioni 60. Mimi nimwambie askofu asiwapotoshe umma, asiwapotoshe wa Tanzania. Marekani kuna watu zaidi ya bilioni na pointi leo wamechanja chanjo. Sio Marekani, tuna Kenya, tuna Uganda. Lakini bado anasema Kenyatta ni mjanja, ni mtoto wa rais, kwa hiyo yeye hawezi kupata chanjo ambazo wanapata watu wa kawaida. Anaweza kulithibitisha wapi leo Gwajima hilo? Kwa mimi nawaambia Watanzania na waumini wa Gwajima, wanasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Maneno aliyozungumza Gwajima sio sawa. Chanjo ni hiari, na mimi niwaambie Watanzania, asiwadanganye eti kwamba mkichanja mtakufa. Kufa kwa mtu yoyote ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Hakuna hata mmoja ambaye atabaki duniani. Na yeye mtumishi wa Mungu, mimi nimuombe tu, anapokuwa madhabahuni hahubiri jinsi gani ya kuwafanya watu wafanye matendo mema, lakini unapotumia madhabahu kama ndo sehemu yako ya kuichafua serikali, sehemu yako ya kupiga debe watu wasipate chanjo, huyo anachokifanya sio sawa. Na bado anawaambia eti kwamba watajitokeza watu watakuwa wametumwa. Hakuna atakayetumwa. Mtu yeyote mwenye maslahi mapana na nchi hii ambaye anajua nini maana ya uchumi, nini jinsi gani ya kuwasaidia nia peke yake. Chanjo wanachanja dunia nzima, na lengo kubwa ni kuzuia ugonjwa wa corona. Inawezekana Gwajima hakuna hata ndugu yake ambaye amefariki, lakini waliopata matatizo wanajua. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naendelea kuwaambia Watanzania, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Haya maneno ya watu wengine ambao wanajitokeza kwa ajili ya kuponda chanjo na vitu vingine hayana msingi wowote. Na mimi nimuombe tu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu na katibu wetu Chongolo, hebu wajaribu kukaa na Gwajima wamfundishe, inawezekana ajui protocol na utaratibu ukoje. Yeye alikuwa na uwezo, kama hana uhakika na chanjo awafate wataalamu. Wataalamu walizunguka kamati ya corona ilifanya utafiti wa kutosha na wakaleta ripoti wakajiridhisha kwamba chanjo ni salama. Ndugu yangu Gwajima, sasa yeye si daktari amepata wapi? Na sijui ni daktari wa wapi. Mambo ya Mungu usiende kuingiza kwenye mambo ya kiutaalamu. Hivi vitu ni professional. Kwa kama mtu amejitokeza anasema wataalamu wamesema kwamba hii chanjo ni sahihi, Ndugu zangu wa Tanzania, tuchanje. Asiyetaka asichanje na anayetaka kuchanja achanje, lakini tusiudanganye umma. Gwajima hutaki kuchanja, usichanje wewe, lakini usiupotoshe umma kwamba mkichanjwa baada ya muda mtakuwa mazezeta. Hapana, hiyo kitu haipo. Anachokifanya Gwajima ni mtu tu ambaye naye ametumika, kuna watu wanamtumia nyuma yake kuendelea kukandamiza, kuwatufanya Watanzania tuendelee kuingia kwenye vitu ambavyo havina maana. Tumedanganywa huko nyuma, tupige nyungu, tupige nyungu. Wangapi tumepoteza watu chungu nzima kwa sababu ya nyungu. Wataalamu wanakuambia ukipiga nyungu mapafu unayaharibu, si unajifunika moshi unaenda wapi, si unaingia ndani? Tupige chanjo, kama chanjo ipo na inakuja kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na itakuwa ni free, basi tupate chanjo. Kwa mimi sioni sababu ya msingi ya kuanza kuichallenge serikali kwamba sasa serikali hii ya awamu ya sita inaturudisha kule nyuma. Wapi Gwajima, wapi? Kwa hiyo ndugu yangu mchungaji Gwajima, kama zabauni hubiri habari ya kwenda mbinguni, achana na habari ambayo haikuhusu. Kama hutaki chanjo basi baki wewe usipate chanjo. Lakini usilete kivuli cha kusema oh, unamsaidia mama. Unamsaidia mama kwa lipi? Chanjo ni muhimu kwa wale wanaojua umuhimu wa chanjo, chanjo ni muhimu. Kwa wasiojua umuhimu wa chanjo wabaki wasichanje. Lakini kudanganya na kupotosha umma kama wakichanjwa baada ya muda watu wataanza kufa, watu wataanza kupata matatizo, hizo ni habari ambazo hazina msingi. Na usiwadanganye Watanzania. Jua kabisa kama dunia inakutazama. Sasa unapoongea vitu ambavyo havina msingi, unatuchafuria chama chetu. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinafuata utaratibu, ni chama ambacho kina watu wenye akili timamu na kinaongozwa kwa taratibu. Kwa hiyo mama hakukurupuka kuleta chanjo. Amefanya utafiti, kawatumia wataalamu na wataalamu wametuthibitishia kwamba chanjo ni salama. Kwa hiyo Askofu Gwajima, hebu kaa hubiri habari ya kwenda mbinguni. Mambo ya duniani, mambo ya chanjo hayakuhusu. Kwa tumia kanisa kwa ajili ya kuwafundisha watu jinsi gani ya kwenda mbinguni. Kutumia kanisa kwa ajili ya mambo mengine sio sawa sawa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimeona ni vema nijitokeze. Amesema kuna watu wa CCM wataanza kujitokeza. Tumeanza kujitokeza kweli. Hatuwezi kukubali leo umekaa kanisani unapotosha umma. Ndani ya kanisa unapotosha umma, unawadanganya Watanzania. Basi ungezima hata TV basi kama unawaambia waumini wako. Unatumia vyombo vya habari, unatumia TV mbalimbali kuwapotosha umma, lakini kauli ambazo umezitumia sio sawa sawa, kwamba walioleta chanjo ni machizi. Hii sio kauli ya kiongozi, kiongozi wa dini na ni kiongozi wa serikali. Unapotumia kauli bila kujua kama unayemgusa unagusa kiongozi wako wa serikali, kiongozi wa umma ambaye ndio mwenyekiti wako wa chama, hii kauli sio sawa sawa. Kwa mimi niwaombe wa Tanzania tumpuze mchungaji Gwajima, tuone kwamba aliyoyaongea ni kama story tu, the story za mtaani. Na mimi nampa onyo, asimame kanisani kuhubiri habari ya kwenda mbinguni, aache habari za vitisho vya kuwatisha Watanzania kwa kutumia madhabahu. Sio sawa sawa. Sisi wote tunasali na wengine inawezekana tukawa ni waumini wake, lakini anapotufundisha habari ya chanjo baadaye kutufundisha habari ya kwenda mbinguni, hii sio sawa sawa. Maana kanisa sasa limeanza kutoka kwenye mstari, kitu ambacho sio sawa. Nimuombe tu askofu akae atulie, afundishe habari ya kwenda mbinguni. Habari ya chanjo awaachie wataalamu. Tuna madaktari, tuna maprofesa. Amewadharau, amewadhihaki maprofesa kwamba wamechukua elimu zao wameziweka mfukoni. Bado amesema walioleta chanjo ni wajinga, bila kusahau kwamba mkuu wa nchi ndio amethibitisha chanjo ije ndani ya nchi, kitu ambacho yeye mkuu wa nchi ndio mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi. Huyu mimi ningeomba aitwe hata maadili. Alichokifanya sio sawa. Huu ni udhalilishaji na ni matumizi mabaya ya madhabahu. Maneno ya Mungu yanasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe ya Mungu. Sasa ukichukua ya Mungu ukachanganya na ya Kaisari ndani ya kanisa, Watanzania unatushangaza askofu ambaye watu wanakuamini, mamilioni ya watu wanakutazama, wanakuamini, unapoenda kuongea upotoshaji kama mtu ambaye hajasoma, sio sawa. Na mimi niwaambie Watanzania, nchi zingine huwezi kuenda Ulaya au hapa hapa Tanzania huwezi kwenda Ulaya bila kuweka chanjo. Sasa mkisema tusipate chanjo, maana yake wafanyabiashara na biashara zote zetu ziishie hapa hapa. Kwa sababu kuna watu mamilioni wa Tanzania wanaenda Ulaya kuchukua mizigo, na hizo biashara zikija hapa ndo tuna stabilize uchumi wa Tanzania. Tuta stabilize vipi kama sisi tumejifungia kama kisiwa? Tanzania sio kisiwa, tuna haki ya kuchanja, na mama amesema chanjo hii sio lazima. Anayetaka achanje, asiyetaka asichanje. Kosa analolifanya Gwajima ni kupotosha umma kwamba tukichanja baada ya muda kuna mtu ataweka remote tutakufa. Huyo mtu ataua dunia nzima, akibaki peke yake inasaidia nini? Kwa mimi niwaambie Watanzania, Tujitokeze kwa wingi, tukipata fursa ya kuchanja tuchanje, na baada ya miezi miwili mitatu hiyo mimi nitakuwa wa kwanza kumwambia Gwajima bado niko hai, na nimwambie tu Askofu Gwajima anajua kwamba hapa duniani tunapita, kufa utakufa tu, sio lazima uchanjwe tu, hata bila chanjo utakufa.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.